Ni matumaini yangu kuwa haujambo. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha kwa matangazo ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Rais wa Marekani Joe Biden akutana na Baba Mtakatifu Francis Vatican. Wataalamu wa mazingira katika mkutano wa COP26 wanasema kuna haja ya dharura kuchukuliwa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mashambulizi ya anga yanayofanywa na jeshi la Ethiopia yameua watu 6 na kujeruhi wengine 21 katika mkoa wa Tigray. Tunaanza taarifa zetu na ziara ya Rais wa Marekani Joe Biden. Ameanza ziara hiyo ya siku 5 Ulaya hivi leo kwa kukutana na Baba Mtakatifu Francis huko Vatican, ambapo viongozi hao wawili wa dhehebu la Katoliki walifanya mazungumzo ya muda mrefu yaliyotarajiwa kuhusisha janga la COVID-19, mabadiliko ya hali ya hewa, umasikini miongoni mwa mengineyo. Kwa mujibu wa Vatican, mkutano wa faragha wa Biden na Baba Mtakatifu ulidumu kwa dakika 75, ikiwa si jambo la kawaida kwa kiongozi huyo wa kanisa Katoliki kufanya mkutano faragha kwa muda huo. Baadaye viongozi hao walikwenda kukutana na mke wa rais na maafisa wengine wa juu walishiriki. Muda huo mrefu wa mkutano ulichelewesha ratiba ya Biden ya mikutano yake ya jioni hivi leo. Kwa mujibu wa Vatican, Biden alimpa zawadi Baba Mtakatifu joho lililovaliwa na watu wenye hadhi lililoshonwa kwa mkono mwaka 1930 na fundi wa kimataifa Gannarelli, ambalo lilitumiwa na Baba Mtakatifu wa shirika la Jesuit nchini Marekani. Linamilikiwa na makumbusho ya kanisa la Holy Trinity ambayo ni parokia anapoabudu Rais Biden mjini Washington. Kwa upande wake, Baba Mtakatifu alimpa Biden kipande cha kigae cha kizamani chenye taswira ya hija pamoja na mkusanyiko wa mafundisho makuu ya Baba Mtakatifu. Wataalamu na wanaharakati wanasema huenda hii ni mara ya kwanza katika karibu miaka 26 kwa dunia nzima kuungana na kushinikiza kwa nguvu juu ya kutaka kuchukuliwa hatua za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa tangu kuanza mkutano huo wa Umoja wa Mataifa. Zaidi ya hayo, wakuu wa serikali wanakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa vijana na wanaharakati wanaotaka wahakikishe kwamba watatekeleza ahadi zao wanapokutana katika mikutano ya COP26 mjini Glasgow wiki ijayo. Abdul Shakur Abud anasimulia zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Mafuriko yasiyo kawaida, vimbunga vya mara kwa mara, hali ya joto kali, moto wa misitu, kuyeyuka kwa theluji duniani pamoja na kuongezeka maji ya baharini mnamo miaka miwili iliyopita kumesababisha watu duniani kuingiwa na wasiwasi na kutaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kubadili mkondo wa mabadiliko ya hali ya hewa. Viongozi wa dunia wanaelekea Glasgow wakiwa na matumaini ya kufikia makubaliano ya kutekeleza mkataba wa Paris kwa kueleza vipi watapunguza joto la dunia kwa nyuzi joto 1.5 ifikapo mwaka 2030 na kupunguza gesi chafu za carbon kufikia sufuri mwaka 2050. Vijana kote duniani wamekuwa wakiandamana na kuwaonya viongozi juu ya hatari zilizopo na kuwataka kuchukua hatua za dharura, kama anavyosema mwanaharakati wa Uganda Vanessa Nakate.
This is a matter of life and death.
Suala hivi sasa ni kati ya uhai na kifo.
We are showing you the direction. There are two choices we present to you today: life and death.
Tunakuonyesheni njia ya kufuata. Chagua maisha kwa ajili ya binadamu. Chagua maisha kwa ajili ya mazingira.
Choose life for the people.
Chagua maisha kwa ajili ya dunia.
Choose.
Matarajio ya bara la Afrika ni makubwa zaidi kuliko mabara mengine, kwani ripoti ya mwisho wa Umoja wa Mataifa inaeleza kwamba joto linaongezeka kwa kasi zaidi barani humo kuliko maeneo mengine ya dunia, licha ya kwamba Afrika huzalisha karibu 3% tu ya gesi chafu za carbon, lakini linaathirika zaidi na mabadiliko hayo. Rais Uhuru Kenyatta akizungumza kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwezi huu amesema mataifa tajiri yanabidi kutekeleza ahadi zao za kutoa dola bilioni 100 kuweza kukabiliana na athari hizo kila mwaka.
In different parts of our continent. We are, Excellencies, in a do or die moment.
Waheshimiwa, tupo katika hali ya kufa au kupona.
If the Green Agenda does not deliver green growth and green jobs in Africa, then globally it will also fail.
Ikiwa ajenda ya kijani haitopeleka kuwepo na ukuaji wa kijani na ajira kijani barani Afrika, basi dunia nzima pia haitafanikiwa.
The rapidly growing population of Africa will eventually
Hivyo ongezeko la haraka la wakazi wa Afrika
Zitachangia pia hatimaye katika mabadiliko ya hali ya hewa.
contribute to climate change, which we must.
Kufikia malengo hayo, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres anasema viongozi wa mataifa wanabidi kuwasili Glasgow wakiwa na mipango kabambe ya kupunguza gesi za carbon na mataifa tajiri kutekeleza ahadi zao za kugharimia mipango ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa kama ilivyokubaliwa Paris mwaka 2015.
The era of half measures and hollow promises must end.
Enzi ya kuchukua hatua nusu na kutoa ahadi tupu inabidi kumalizika.
The time for closing this leadership gap must begin in Glasgow.
Wakati umefika wa kutokomeza tofauti katika uongozi na lazima ibadilike kuanzia Glasgow.
Marekani, Umoja wa Ulaya na darzeni za mataifa yametangaza lengo la kufikia sufuri la kutozalisha gesi za sumu ifikapo 2030. Hata hivyo, ripoti ya shirika la mazingira linasema malengo hayo yangali matupu bila ya shabaha muhimu, na hivyo kungali na kazi kubwa kuweza kutekeleza ahadi hizo zote, la sivyo dunia litakabiliwa na janga kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Naam, na hivi sasa tuelekee nchini Tanzania ambako mchakato wa kuhamasisha na kuwapanga upya wafanyabiashara wadogo wanaofanya shughuli zao katika maeneo yasiyo rasmi nchini humo unaendelea huku bado kukiwa na mgawanyiko hasa wa namna ya utaratibu huo utakavyomalizika baada ya tarehe 30. Lakini malalamiko ya baadhi ya wafanyabiashara hao katika soko la Kariakoo wakidai hawajaambiwa wapi pa kwenda. Wakati haya yakiendelea, hoja za kutaka kuwa na mpango mkakati wa kitaifa kuhusu namna ya kushughulikia na kundi hilo la wafanyabiashara ambalo linajumuisha idadi kubwa ya watu wakiwemo vijana na wanawake. Mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam, Tanzania ametuandalia habari ifuatayo.
Ni mchakato unaoendelea kuzua mijadala kila uchwao, huku miongoni mwa hoja ikiwa ni kundi la wavuruga utaratibu. Miongoni mwa maelezo yanayotolewa ni kwa wamachinga kuziba maduka, hali inayotatiza biashara za wenzao.
Bidhaa ambazo tunaziuza sisi kwenye maduka yetu ndio bidhaa ambazo zinapatikana kwa wamachinga nje. Kwa swala hilo unakuta wamachinga wanafanya biashara, sisi biashara hatufanyi. Tunalipia kodi kubwa, tukizungumzia kodi za majengo tunalipia kodi za TRA, tunalipia kodi za serikali pia ambazo zinachangia katika pato la taifa, lakini sisi hatuna nafasi ya kusonga mbele kimaendeleo, wenzetu wanapiga hela nje.
Hoja zingine zikiwa ni kundi muhimu linalopaswa kutazamwa kwa jicho la tatu, kwani ni kundi kubwa linalopata ajira kupitia kazi hii, na kama ni kupanga utaratibu mpya, basi inawezekana kufanya hivyo bila kuwatoa katika baadhi ya maeneo ikiwemo Kariakoo.
Mpaka katikati barabara. Lakini na wale watu bado tunakaa na vikao mitatu. Wenzetu South Africa, katikati ya mji wa Joburg, kuna baadhi ya wamachinga wanafanya biashara zao humo ndani, lakini mifumo yao wenzetu wametengenezea mfumo wa meza, na naamini kutegemea na mfumo ule tukija tuulete huku Tanzania, kutumia hapa Bongo, tunaweza kuuweka ukatusaidia, ikawa mpita njia anapita vizuri, magari yanapita vizuri, na hata mwenye duka anafanya biashara zake bila kumbuguzi mtu aina yote. Ndio kama unavyoona huo mfumo, unapanga meza mbili vile unapata njia kubwa. Ina maana njia hii itaenda kumsaidia mtembea mwenye duka. Njia hii kubwa ni wale wapita kwa miguu, watembea vyombo kwa moto.
Unavyotaka kumtoa mtu, jua unataka kumtoa, kuna sehemu unampeleka. So unamtoa mtu kwa kumpeleka hakuna, unatengeneza kitu tofauti.
Steven Lusinde ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Machinga Tanzania na mwenyekiti wa chama cha machinga katika soko la Kariakoo jijini hapa.
Lakini hapa Kariakoo kuna taasisi ziliwekeza fedha hapa. Kuna CRDB waliweka hela zao hapa, maanake waliwakopesha hao wajasiriamali kupitia dhamana ya taasisi. Lakini wapo Equity Bank wamewekeza fedha hapa karibuni milioni 500. Wamewakopesha wajasiriamali, lakini sio kwa dhamana yoyote, kwa dhamana ya taasisi na vizimba vyao. Lakini wapo Maendeleo Benki ambao pia nao wamewekeza hela hapa kwa ushindani wa biashara zaidi ya milioni 200 ambazo wamewakopesha wajasiriamali kupitia taasisi na kizimba kile ambacho anafanyia biashara. Tuliishauri serikali kwamba ili twende pamoja, hawa wamachinga wa Kariakoo wahame pamoja kama walivyo, litafutiwe eneo zuri la ushirikishwaji na wao tuwashirikishe, ili tunapohama tuhame kama group, twende kwenye hilo eneo ambalo serikali itakuwa limeliandaa, twende kama group, kuepusha rabsha na kutafutana kwamba huyu aliyokopa umempeleka Mbagala. Kuna mtu mwingine anaweza kukata tamaa hapa.
Aidha, wakati majadiliano hayo yakiendelea, wanapendekeza kubadilishwa matumizi kwa baadhi ya maeneo ya serikali na kujengwa miundombinu kwa ajili yao. Lakini ipo baadhi ya mitaa ambayo ilikwisha amuliwa tangu mwaka 2017 kuwa itakuwa maalum kwa ajili yao, Basi maeneo hayo yaboreshwe na kuachwa kuendelea na biashara. Kama haitoshi, Lusinde anaeleza kuwa ni vyema serikali ikatazama namna bora ya kudhibiti ongezeko la wafanyabiashara hao ambao miongoni mwao ni wasomi wa vyuo vikuu.
Serikali itoe jicho na kutia nguvu kwenye kilimo, ipeleke vifaa vya kisasa huko mikoani, tulime kwa kisasa kwenye maeneo ambayo maji yako karibu, tuchimbe visima, tupeleke nguvu huko, hata kwa kuwakopesha vijana kwa makundi, kwamba tutafute pori, vijana nyinyi mko 50, tunakopesheni, tunawachimbieni kisima hichi hapa, tunataka mlime hapa.
Wakikosa cha kufanya, basi matatizo mengine yanaweza yakajitokeza, changamoto za wizi na visa vingine ambavyo sio vizuri kwa mazingira mazuri ya nchi yetu. Kwa hiyo kweli wameondolewa, lakini tuangalie, je, wameondoka wakiwa na maridhiano? Kule wanakoenda wameendelea na biashara na kweli wanaendelea kuridhika na kile wanachokipata, au tu ni uoga wa muda mfupi, lakini wakaibua mengine?
Wakati muda huo wa siku 12 uliotolewa na serikali kwa wamachinga wanaofanya kazi zao katika maeneo ya barabara kuondoka, wengi hapa wanaeleza kuwa bado hawajui wanapotoka katika maeneo haya ya Kariakoo wanaelekea maeneo gani, huku viongozi wa chama cha wamachinga nao wakitoa ushauri juu ya namna serikali inavyoweza kufanya ili kuwasaidia kuweza kuendelea na shughuli zao. Kutoka hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Bado tunaendelea na matangazo yetu ya Duniani Leo na mpisha Kenneth Bure kutuarifu habari nyingine za kidunia.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza kwamba shule zitafunguliwa mwezi Januari, ikiwa ni karibu miaka miwili tangu shule zilipofungwa nchini humo kutokana na mlipuko wa janga la virusi vya korona. Museveni amesema kwamba shule zitafunguliwa bila kujali idadi ya watu watakaokuwa wamepokea chanjo wakati huo. Karibu 10% ya watu nchini Uganda wamepokea chanjo kamili dhidi ya virusi vya korona. Japo Museveni amesema kwamba kutakuwepo chanjo ya kutosha kwa kila mtu ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Taasisi ya kitaifa kuhusu mafuta nchini Msumbiji inatarajiwa kutangaza zabuni kwa kampuni mpya za kuchimba mafuta na gesi mwezi ujao. Shughuli hiyo inatarajiwa kukamilika mwezi Machi mwaka 2022. Jumla ya vitalu 16 vya kuchimba mafuta vinatarajiwa kupata uchimbaji. Vitano vipo Ruvuma karibu na Tanzania, 7 katika sehemu ya Angoche pwani ya Nampula, viwili katika sehemu ya Zambezi na viwili vipo mto Save. Taasisi ya mafuta ya Msumbiji inalenga kuongeza kiwango cha madini ya hydrocarbon inayotumika kutengeneza umeme, mbolea na mafuta. Kampuni kubwa ya kuchimba mafuta ya Ufaransa Total inachimba kiasi kikubwa cha gesi kaskazini mwa Msumbiji. Total imewekeza kiasi cha dola bilioni 20 ukiwa ndio uwekezaji mkubwa zaidi Africa. Kikosi cha walinda amani wa Umoja wa Afrika nchini Somalia, AMISOM, kimekanusha madai kwamba kilishiriki katika ugomvi uliozusha mapambano wiki hii katika mji wa Gurel, jimbo la Galmudug, kati ya makundi ya wapiganaji na wanajeshi wa serikali na kupelekea vifo vya watu 120. Wapiganaji wa kundi la Kiislamu la Al-Huwal Jamaa walipigana na wanajeshi wa Somalia na wanajeshi wa jimbo la Galmudug kati ya Jumapili na Jumatano. Lakini ripoti zilieleza kwamba wanajeshi wa AMISOM walishiriki katika mapigano hayo mabaya na walitoa msaada wa silaha kwa wanajeshi wa serikali. AMISOM wamesema madai hayo ni ya uongo na yana shabaha ya kuharibu sifa ya jeshi hilo na kwamba lengo lake ni kuharibu uhusiano kati yake na watu wa Somalia. Na Marekani imetangaza kwamba itatoa msaada wa kibinadamu wa kiasi cha dola milioni 144 kusaidia Afghanistan, ambapo mamilioni ya watu wamo katika hatari ya uhaba mkubwa wa chakula wakati wa kipindi hiki cha baridi. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa Emily Horn amesema kwamba Marekani imetoa pesa hizo kwa mashirika yasiyo ya kiserikali yatatoa msaada moja kwa moja kwa raia wa Afghanistan milioni 18.4 wakiwemo wakimbizi wa Afghanistan walio katika nchi jirani. Umoja wa Mataifa umesema kwamba vita vibaya vya zaidi ya miongo minne na majanga yanayojitokeza vimesababisha uhaba mkubwa wa chakula nchini Afghanistan.
Barabara kabisa, tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Unaweza kutufuatilia kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com kupata habari zaidi na vipindi vingine kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Na tutakaporejea tutakuwa na taarifa nyingine mbalimbali. Usiondoke.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya michezo. Taasisi ya wanyamapori Africa na kampuni ya Nature's Best Photograph imewatuza tuzo ya Benjamin Mkapa wapiga picha 16 kutoka mataifa tofauti ulimwenguni. Tuzo hiyo mpya imepewa jina la aliyekuwa rais mstaafu Tanzania Benjamin Mkapa ili kutambua uongozi wake katika kuhifadhi wanyamapori na msaada wake wa dhati kuhusu masuala ya mazingira na wanyama. Hubabi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Picha iliyopigwa na raia wa Italia Riccardo Marchegiani ilivutia majaji walioamua kuwa ndiyo picha bora zaidi kati ya picha 9,000 zilizowasilishwa. Akizungumza na Sauti ya Amerika baada ya kupokea tuzo yake, Riccardo ameeleza kuwa picha yake inaelezea jinsi mazingira yanavyoweza kuwa bora iwapo kutakuwa hakuna uharibifu wa wanadamu.
As you can see in my picture,
Kama unavyoona picha yangu, kuna asili nzuri na mazingira ambayo hayajaharibiwa. Kuna bonde zuri kabisa ambalo halijaguswa na wanadamu. Na ujumbe wangu ni kuwa ni nadra sana kupata mazingira kama haya na sio rahisi kuona. Hoja yangu ni kwamba hata sisi tunapaswa kulinda mazingira yetu.
Tuzo hiyo iliyopewa jina la Rais mstaafu Benjamin Mkapa aliyefariki dunia mwaka jana ili kutambua mchakato wake katika sekta mazingira imetoa motisha kwa wapiga picha waliowasilisha aina za picha kuhusu mazingira. Mke wa mwenda zake Anna Mkapa alikuwa miongoni mwa wale waliohudhuria hafla hiyo na alipongeza juhudi za AWF kwa kuendeleza ari na ndoto ya rais wa zamani wa Tanzania kuhusu umuhimu wa mazingira. Antonio Chieng, mmoja wa washindi, amekuwa akipiga picha za mazingira ili kuelimisha umma umuhimu wa mazingira na wanyama pori.
Mwenda zake Rais wa Tanzania Benjamin Mkapa alikuwa na hisia zenye mawaidha sana katika mazingira, na hilo ndio maana nilijikakamua ili niingie katika hii competition ndio nijue nieleze wananchi kwamba kuna umuhimu wa mazingira na sisi wenyewe tunafaa kuyachunga.
Mkurugenzi wa taasisi ya wanyama pori Africa Nancy Githaiga amesema lengo la mashindano haya ni kuwashirikisha, kuwahusisha na kuwavutia wapiga picha kote ulimwenguni ili kuhamasisha vipaji vichanga kuwa watetezi wa mabadiliko ya tabia ya jamii katika uhifadhi wa wanyamapori na mazingira.
Ukiangalia kutoka picha 9,000 mpaka 70 ilikuwa ni kazi kubwa sana, na hata wale wenye kukagua hizo picha wametoka pia ni watu wa ulimwengu mzima. Walikuwa wanaangalia ni picha gani ambayo ina capture ile kitu, either mazingira ya Africa, ili mtu ambaye hata hajatembelea Africa akiangalia anaona kweli nataka kutembelea Africa.
Hafla ya kuwatuza wapigaji picha bora kuhusu mazingira inajiri wakati ambapo mkutano wa COP26 kuhusu mabadiliko ya hali ya anga inatarajiwa kuanza Jumatatu, huku wanamazingira wakiwa na matumaini mazungumzo yatakayotoa mwongozo bora zaidi.
Sisi kama Waafrika tunasema ni sisi tunachangia kidogo sana, kwa ubadilifu wa hali ya hewa in terms of emissions. Ni 4% tu, I mean, 4%, only 4%, 4% ya ile tunachangia.
Lakini ukiangalia yale madhara ambayo tunayapata kama Kenya, kama Africa, ni makubwa pengine zaidi ya mtu mwingine yote ulimwenguni.
Zaidi ya wapiga picha 9,000 walishiriki kote duniani, 16 wakatuzwa na mshindi wa jumla wa tuzo hiyo akapokea dola 5,000 na atafanyiwa mahojiano katika jarida la Nature's Best Photography kuchapishwa katika toleo maalum la tuzo ya picha ya Mkapa. Washindi wa vitengo mbalimbali kila mmoja alipokea dola 1,000. Hoba Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, na takriban watu 6 wameuawa na wengine 21 wamejeruhiwa katika shambulizi la anga lililofanywa na jeshi la Ethiopia jana kwenye mkoa wa Tigray katika mji mkuu Mekele, vyanzo vya habari vimeiambia VOA. Kwa mujibu wa maafisa wa afya, shambulizi hilo linajumuisha idadi waliokufa kufikia 12 na waliojeruhiwa 55 tangu mfululizo wa mashambulizi ya mabomu yanayofanywa na serikali kuanzia wiki iliyopita. Jeshi la Ethiopia limetoa taarifa na kusema kuwa shambulizi hilo la mwisho hapo jana lilidhamiriwa kulenga kiwanda cha uhandisi cha Mesfin ambacho kinakarabati vifaa vya kijeshi kikisimamiwa na kundi la Tigray People Liberation Front. Lakini mashahidi kutoka Mekele wameiambia Sauti ya Amerika kwamba majira ya mapema asubuhi mashambulizi ya anga yalipiga eneo la makazi ya watu. Waathiriwa walikimbizwa katika hospitali ya Ayder Referral iliyoko kwenye mji huo, ambako Tsega, mkazi aliyejeruhiwa, amesema bomu lilipiga nyumba yake na familia yake yote ikiwa ndani. Hata hivyo, waziri wa mawasiliano wa Ethiopia amesisitiza kwamba shambulizi lililenga kiwanda hicho cha kijeshi. Balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield akizungumza kutoka Libreville, Gabon hii leo ametoa wito wa kudumishwa demokrasia katika nchi zilizokumbwa na mapinduzi hivi karibuni barani Africa, hasa Mali, Niger, Guinea na Sudan. Akizungumza na waandishi wa habari wa nchi za Africa na Marekani kupitia mtandao, Bi Thomas Greenfield amesema mabalozi wa Baraza la Usalama wamekutana na viongozi wa kijeshi wa Mali na kusisitiza juu ya haja ya kurudisha utawala wa kikatiba kupitia mfumo wa uchaguzi wa kidemokrasia. Anasema alikutana na rais wa Mali na kusisitiza juu ya msimamo wa Marekani kuendelea na kuwaunga mkono wananchi wa Mali katika juhudi zao za kurudisha demokrasia, amani, maendeleo na kuheshimiwa haki za binadamu nchini mwao. Ujumbe wa Baraza la Usalama unatembelea katika nchi za Sahel za Afrika Magharibi kutathmini hali ya demokrasia na vita dhidi ya ugaidi na kukutana na wakuu wa kikosi cha Sahel cha G5 nchini Nigeria. Greenfield anasema wako Gabon hivi sasa kuzungumza na viongozi wa nchi hiyo kuhusu suala la kulinda msitu mkubwa wa Afrika ya Kati katika juhudi za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, na kwa vile nchi hiyo itajiunga na Baraza la Usalama mwakani kama wanachama wa kawaida kwa miaka miwili ijayo. Barabara kabisa, ni siku ya Ijumaa na tunalo dawati la michezo, na hivi leo basi niko na mwanaspoti wako Sunday Shomari hapa hapa studio kukuarifu yale yaliyojiri katika viwanja. Sina mengi ya kusema kaka, karibu uwanjani wako.
Bila shaka Mary, hapa hapa studio niko standby kuangusha vitu. Basi moja kwa moja kwenye kona ya michezo, tunaanza na ligi ya Uingereza ambapo timu ya Manchester United Man U watakuwa wanajizatiti kurejea baada ya kushindwa kwa aibu nyumbani na Liverpool watakaposafiri hadi London kaskazini katika mchezo wa Jumamosi ambapo watamenyana na Tottenham Hotspur. Mashetani hao wekundu walipata kipigo cha mwaka cha jumla ya mabao 5-0 kutoka kwa wapinzani wao majogoo wa Liverpool katika ligi kuu ya nchi hiyo siku ya Jumapili iliyopita, huku Spurs nao wakichapa bao 1-0 nyumbani kwa West Ham United. Iwapo Solskjaer ataendelea na kazi yake kwa muda mrefu ama la, hiyo haijulikani, lakini hakuna shaka kwamba kuna shinikizo kubwa kwa kocha huyo mwenye umri wa miaka 48 ambaye atakuwa akitaka majibu kutoka kwa wachezaji wake Jumamosi hii baada ya siku yake ya giza nene kwenye usukani wa timu hiyo. Mashetani hao wekundu wapo kileleni hata hivyo kwenye kundi lao la ligi ya mabingwa licha ya kufanya vibaya mara tatu barani Ulaya msimu huu, lakini sasa wamepoteza mechi 3 kati ya 4 zilizopita za ligi wakikusanya pointi 1 tu katika mchakato huo ambao umewafanya kushuka hadi nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu. Mabingwa hao mara 20 wa Uingereza wamekusanya pointi 14 tu katika mechi zao 9 na sasa wako pointi 8 nyuma ya vinara The Blues Chelsea, huku wakiwa wameambulia kichapo mara 15, huku watu wa Leeds United, Watford, Newcastle United na Norwich City pekee wakiambulia pointi nyingi zaidi baada ya michezo 9 ya msimu wa ligi ya mwaka 2021-22. Na kwingineko, kwenye ligi ya NBA hapa Marekani, timu ya Golden State Warriors ilijikuta ikivunjiwa rekodi yake ya kutofungwa katika msimu wa NBA mwaka huu baada ya kufungwa kwa pointi 104 kwa 101 na Memphis Grizzlies. Grizzlies walikuwa nyuma kwa pointi 19 mapema katika robo ya pili, lakini Ja Morant ambaye alifunga pointi 30 aliwatia moyo kupata ushindi katika muda wa ziada. Kipigo hicho kilikuwa cha kwanza kwa Warriors baada ya kushinda mara 4 mfululizo. Walikuwa wanapata moto kweli kweli. Naye Stephen Curry, mfungaji wao bora wa Warriors, akiwa na pointi zake 36, lakini alijikuta akipata tabu katika robo ya mwisho, huku kocha wake wa Golden State Steve Kerr akilaumu matokeo ya timu yake. Nao kwa upande mwingine, vijana wa Chicago Bulls walijikuta pia wakiharibu rekodi yao ya kutofungwa walipopoteza mchezo wao kwa pointi 104 kwa 103 kiduchu tu mbele ya vijana wa New York Knicks. Knicks waliongoza kwa pointi 104 kwa 91 zikiwa zimesalia chini ya dakika 3 katika robo ya 4 kabla ya Bulls kurudi na kufunga pointi 12 bila majibu yoyote. Na ikiwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya kifo cha nyota wa Argentina na ulimwengu Diego Maradona, kipindi cha kwanza cha mfululizo wa wasifu kuhusu maisha yake kilionyeshwa kwenye televisheni ya Argentina siku ya Alhamisi kufuatia onyesho la kwanza katika uwanja wa Argentinos Junior ambao ndio huo huo ambao El Diaz alianzia taaluma yake katikati ya miaka ya 70. Maradona, ndoto iliyobarikiwa, ambayo iliidhinishwa na yeye mwenyewe kabla ya kifo chake tarehe 25 Novemba 2020, ilitolewa na Amazon Prime Video na kuanza leo Ijumaa. Itapatikana kwenye mtandao huo katika nchi zaidi ya 240. Maradona ambaye angekuwa na umri wa miaka 61 Jumamosi hii alitia saini kandarasi hiyo mwaka 2019 ambayo ilizaa mfululizo wa wasifu katika mitandao, ingawa haitoi taswira ya kudharau maisha yake kulingana na watengenezaji wake. Maradona alifariki mwaka jana kwa mshtuko wa moyo wakati wa mapumziko nyumbani kwake nje kidogo ya jiji la Buenos Aires. Basi kufikia hapo ni hayo tu kutoka kona hii ya michezo, na nigeuke kurudi kwako Mary Mgawe.
Umenifurahisha sana. Hivi hawa mashetani wekundu ni wao mapachika ile jina ama ndio kispoti?
Ndivyo wanavyojulikana kispoti, maana wanapiga nyekundu.
Tupe basi matarajio kati ya Manchester na Tottenham.
Kazi itakuwa ni ngumu sana. Manchester wameshapoteza mechi kwa aibu kubwa. Hivi sasa wanataka waprove, waonyeshe kwa kocha wao kwamba wana uwezo na kwa washabiki wao. Tottenham nao walifungwa mechi iliyopita kwa West Ham. Kwa hiyo wanahitaji nao wakitumia Harry Kane wahakikishe kwamba na wenyewe wanafanya nini? Wanashinda. Na wako nyumbani. Kwa hiyo mechi hii Maria itakuwa ya kukata na kijembe, wataalamu wa soka wanasema.
Bila shaka washabiki wa mchezo huo watakuwa tayari wameshaanza kuandika kwenye mitandao. Kikubwa wanasema nini?
Wanasubiri, kila mmoja anaangalia kwake. Washabiki wa Manchester wanamtegemea Ronaldo afanye vitu, hali kadhalika upande mwingine kuna Kane na wengine wanategemea wafanye vitu. Kwa hiyo hapa kazi ni kubwa kweli kweli, Maria.
Shukrani sana. Asante sana Sande kwa kuwa nasi. Basi naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena Jumatatu katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Siku mwema.
Tuzo za endelea ukiangazia
Tena na njema popote.
hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.